Best president ever.
A hero.
Alikuwa prominent leader.
Good president.
Ameshikilia education sana hii Kenya.
Very important person.
Best president ever we had in this country.
Yo, what's up, good people? My name is Ian J, and welcome to another episode of Vibes Mtaani. And on this episode, it is in memory of the late President Mwai Kibaki, who passed at the age of 90. With the news, we have come to turn to us people. What will they remember him as the president, as a person, and what achievement will they always remember when they hear the name Kibaki?
Kwanza vile nilisikia vile Urezo amepass, ilinichukua na wasiwasi sana.
Kifo ambacho kwa hakika kilinisikitisha sana.
Alikuwa prominent leader during his reign, na kuna zile vitu mingi alifanya, like ukiangalia development hapa hivi saizi tuko na Thika Road, unaona movement wenye iko saizi.
Alikuwa anajua kupanga serikali yake vizuri. He was an economist, yani mtu mwenye ambaye anaweza panga pesa vizuri ya serikali.
Mtu shupavu.
He was smart. He had politics in him and he had the economic thing in him.
During his tenure, the life was a bit affordable.
Vision 2030, he was the man behind it.
Nakumbuka hata huu mradi wa SGR, manake tunajua ulianza wakati wa Kibaki.
Aliintroduce hadi nduthi.
Kwa wanawake na watoto, Mama Lucy Kibaki Hospital ilitengenezwa.
And also some jokes like you could call people mpumbavu.
There is a time I think he was reading a speech, akaona gari yake inatolewa kwa uwanja, and then akaacha kusoma speech, akaambia dereva wake, "Wewe rudi, wewe unaenda wapi?"
It's a period of mourning because alikuwa ni prominent leader, by the way.
And we will always remember him.